Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amewataka viongozi wa miradi ya kilimo inayofadhiliwa na serikali pamoja na mashirika ya misaada kuzingatia malengo ya kuanzishwa miradi hiyo ili kuongeza uzalishaji wa chakula nchini. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika skimu ya umwagiliaji ya Dakawa mkoani Morogoro hivi karibuni, Dr. Tizeba amesema wakulima hawana sababu ya kuwa na hiari, kwani fedha zinazotolewa ni nyingi na wahisani pamoja na serikali wanataka kuona matokeo ya misaada hiyo.
Hapa tumepiga hesabu pesa iliyoingizwa hapa kupitia wafadhili wetu, serikali yenyewe, haya kwa mashamba yote ya serikali, pampu zile za serikali, kila kitu. Lakini tumefanya kwa USAID peke yake wamesaidia hapa karibia shilingi bilioni 29. Ukigawanya kwa watu 850 mlioko hapa, manake kila mmoja wenu amekwisha pata msaada wa karibia milioni 60 pesa. Sasa umepewa peke yako wewe bwana Kakema milioni 60, si ndio bwana? Halafu kwenye hekta zako tatu hizi huvuni hicho ambacho sisi tuliokufanyia utaratibu ukapata hizo pesa tunatarajia.
Mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za kilimo Dr. Filimini Mizambwa amesema ili taasisi zinazosaidia wakulima ziendelee kuwepo, lazima wakulima hasa wadogo waoneshe tija katika shughuli wanazofanya, ikiwemo kuonesha matokeo mazuri wakati wa mavuno.
Ili sisi tuweze kuendelea kuwepo kama wakala wa mbegu pamoja na makampuni mengine ya mbegu, lazima mkulima awepo. Kwa maana hiyo kwamba mkulima ni mdau mkubwa katika biashara zetu. Kwa maana kwamba ili sisi tuwepo lazima mkulima mdogo afanikiwe. Kwa hiyo hapa nitaka kusisitiza tu kwamba katika biashara zetu tunalenga kumuona mkulima mdogo anafanikiwa, ili akifanikiwa aendelee kutupa sisi biashara.
Sasa leo huo ni mfano wa utekelezaji wa dhana ya SAGCOT ambayo ni ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, lakini vile vile tulikuwepo na wabia wa maendeleo hasa shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID ambao wamefanya ukarabati mkubwa wa hiyo skimu ya pale Dakawa.
Ziara hiyo ni sehemu ya shughuli za waziri katika kuzungukia miradi inayofadhiliwa na mataifa ya nje pamoja na serikali kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa chakula nchini. Aziza Bakari, Channel 10.